Kitu cha msingi ambacho tunapaswa kujiuliza sisi wote hapa, tunazungumzia swala la ulinzi, ulinzi au usalama. Hivi vitu ni vitu gani? Tukisema ulinzi, ulinzi ni kitu gani na usalama ni kitu gani? Kwa nini tunataka ulinzi kwenye viwanja hivi au kwenye maonyesho haya? Na kwa nini watu wanataka usalama? Nani ana wajibu wa ulinzi na usalama katika eneo hili? Hilo ndio jambo kubwa la msingi ambalo sisi wote tunapaswa kujiuliza. Ukiangalia katiba yetu kwa kifupi sana ya ibara ya 26 lakini na ile ya 27 inatoa wajibu wa watu kuzitii sheria. Ili ulinzi uweze kufanyika vizuri, lazima watu watii sheria pamoja na kanuni na taratibu ambazo nimeelezwa kabla sisi hatujaingia hapa. Jambo hilo mmekwisha lifanya, kuzijua kanuni, taratibu na sheria zingine. Kuwepo kwa maonyesho hakumaanishi kwamba ni fursa ya kukiuka sheria za nchi. Swala la ulinzi na usalama wa sisi wote si swala la taasisi moja. Kila mtu anapaswa kuwa mlinzi wa eneo hili. Kila mtu anapaswa kuwa mdadisi wa eneo hili. Kila mtu akiona jambo ambalo halieleweki anapaswa kutoa taarifa ili kuweza kuzuia vitendo vya kihalifu. Sharing of information. Ndio maana sisi jeshi la polisi tunafanya kazi na taasisi zote. Tunafanya kazi na uhamiaji, tunafanya kazi na jeshi la wananchi, tunafanya kazi na TAKUKURU, tunafanya kazi na kila idara ya serikali. Malengo makubwa yakiwa ni kuzuia vitendo vya kihalifu, yani proactive measures. Tunajikita zaidi katika kuzuia kuliko kuanza kukimbizana na matukio ya kihalifu ambayo yanakuwa yametokea. Lazima tuhakikishe mipango mizuri ya kudhibiti milango ya kuingilia, mifumo ya milango ya kuingilia na kutoka, point of entry and exit kwenye security system ni muhimu sana, kwa sababu eneo hilo ndio eneo ambalo ni rahisi kufanya tukio lolote la kihalifu. Wale ambao wanapanda mabasi ya daladala, simu nyingi wanaibiwa pale kwenye mlango wa kuingia kwenye daladala. Ile ni fursa, ni pointi ambayo mhalifu anaona kwamba anaweza akafanya tukio lolote la kihalifu la wizi na akafanikiwa. Kwa hiyo na sisi hapa kwenye milango ya kuingilia lazima tuwe na mifumo mizuri ya kuona kwamba usalama unaimarika pamoja na kuweza kutoka. Kwa hiyo swala la ulinzi ni muhimu ili watu wasiwe na hofu. Kukiwa na hofu, watu hawaji kufanya maonyesho haya. Kukiwa na hofu, hakuna chochote kinaweza kikafanyika eneo hili. Kukiwa na vurugu, hakuna kitu chochote au mipango yote inaweza ikafanyika katika eneo hili. Kwa hiyo masuala ya ulinzi, masuala ya usalama, sisi tumesema hatusubiri siku ile ya ufunguzi. Masuala ya ulinzi yanaanza kabla, lazima tuimarishe ulinzi, lakini wakati na baada ya maonyesho haya tuone kwamba shughuli zinakwenda vizuri sana kama ambavyo tumezipanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.